Kupitia Instagram page ya Lizer, a producer. Actually kuna watu wengi walikuwa wanaongea kuhusiana na nyimbo ya Sukari. Kuna wengine wanasema kwamba kuna kind of beat maybe, kama amerudia the one na vitu kama hivyo.
Yeah, the one and Diamond.
Yeah.
And of course tuliongea sisi hapa siku ile.
Tuliongea pia sisi hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi tumtafute Lizer tueleze, je, kuna chochote, kuna ukweli kuhusiana na hii issue?
Niliposti vile kwa sababu unajua wakati wimbo unatoka ule, kuna watu walikuwa kama naweza nikaita kama wanalaumu hivi kwamba oh, beat inafanana na The One, mara wengine sijui inafanana na nini, mara sijui hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, lakini kitu wasichokijua kwamba yani hawajui maana halisi ya muziki ni nini. Unajua sisi kama hapa Tanzania tunakosa sasa, kwa sasa hivi yani tunakuwa tunakosa style ile ambayo kwamba hii style inatutambulisha sehemu. Let's say kama South sasa hivi wana mapiano. Ukisikia biti zote, yani nyimbo zote za mapiano ni kitu kimoja, yani zinafanana. Yani unaweza ukasikia nyimbo nyingine ukahisi ni ile ile nyimbo, kumbe ni wimbo mwingine kabisa, lakini zinafanana. Lakini mbona watu hawajaji huku? Au kwa sababu hao ni ambao wametutangulia. Lakini inapotokea labda hapa Tanzania mtu kapiga wimbo kafananisha na wimbo fulani, watu wanaongea, kumbe bila kujua kwamba labda mtu anajaribu kutengeneza kitu kama style, kwamba mtu akinisikia Lizer nisikie ni Lizer, aya, huyu ni Lizer, huyu ni Lizer. Ndio kitu hicho ambacho kinakuwa kinatengenezwa. Kwa hiyo watu ni sijui ni uelewa mdogo wa muziki au sijui niseme, yani sielewi, lakini niliposti hivyo kwa sababu ya kuwaelewesha kwamba haijalishi umefanya kitu kinafanana na kitu gani, bali ile bidhaa ulioipeleka sokoni watu wanainunua, watu wamependa kitu ulichokifanya. Kwa sababu sasa hivi wimbo unaofanya vizuri kwa sasa hivi ni Sukari, klabu, sehemu tofauti tofauti, mabajaji, sijui yani mitaani huko kote ni Sukari. So kwa hiyo jibu linakuja kwamba haijalishi kwamba ilikuwa imefanana na wimbo fulani, bali tu ni wimbo mzuri na imefanyika vizuri, na kilichofanyika kwenye wimbo ndo kilichotakiwa kufanyika. Nakumbuka wimbo huo wakati mwanzo hakuutengeneza kwangu, aliutengeneza kwa Troni. So kwa Troni kuna kitu alikuwa anakikosa cha Lizer. Alifanya kwa Troni, lakini kuna kitu cha Lizer alikikosa ambacho Zuchu yeye kwenye akili yake alikuwa anawaza nikimpelekea Lizer atakifanya, kwa sababu staili hizi anaziweza Lizer. Kwa hiyo akauchukua wimbo kutoka kwa Troni akauleta kwangu kwamba bana Lizer, mimi nahitaji kitu fulani kama kitu fulani. Najua wewe unawezaga, kwa hiyo naomba kitu fulani kwenye wimbo huu, mimi naona kikiwepo kitu fulani nitalizika na imani utafanya vizuri kikiwepo kitu hicho. Kwa hiyo yeye alikuwa na mawazo kwamba wimbo huu ukiwa kama design ya nyimbo fulani, yeye alitaka nyimbo kama design za Kwangwaru, kama hivyo hivyo design za The One, kwa sababu mimi ndo nili create ile style. Kwa hiyo alikuwa anaitaka ile style, na kama mawazo yake kweli alikuwa kweli, kwa sababu nimefanya hivyo na wimbo umefanya vizuri. Kwa hiyo maneno ya watu, watu wanaongea tu siku zote, lakini unajua mashabiki ndio wanaopokea muziki. Hao wanaongeaga sana mara nyingi hata sio, naweza tukasema ni haters, sio hata mashabiki, kwa sababu mashabiki wenyewe wamepata kitu kizuri wamekipokea. Yeah. Ndio maana niliposti vile ili kuwaelewesha kwamba muziki ni kitu gani, sio kile kitu ambacho unakifikiria kama huna elimu ya muziki, lakini si tunaotengeneza tunajua tunafanya kitu gani.
Kopa limejaa. Njiwa, peleka salamu.
Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu.